Anaandika Hans Raphael, anasema bila mpira timu yake inatakiwa kufanya pressing ya kibabe. Timu yake ikiwa na mali inatakiwa kumiliki mchezo kwa kupiga pasi nyingi na kufungua flanks zote mbili. Hiyo zote inakamilika ama hiyo yote inakamilisha staili yake ya ufundishaji itwayo Sunshine and Piano ambayo alitoa kwa Stanley Screamer Shabalala. Yes, falsafa ya Fadlu Davids ni Sunshine and Piano. Msimu ujao itanogeshwa na viungo wa shoka Okejepha, Debora na Jean Charles Ahoua. Haya ni maneno ambayo ameandika. Hii ni posti yake Hans Raphael ambayo ina siku kama 5 hivi zimepita. Sasa nikaona hebu tuweke kamjadala kidogo hapa. Hans Raphael ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri kabisa, na tumekuwa tukiona videos mbalimbali, picha mbalimbali ambazo zinaonekana ama zinapigwa na maadmini na kuwekwa pia, zinapigwa na magrafa wa Simba, lakini pia kuwekwa kwenye mitandao mbalimbali hususan Instagram sana ya klabu ya Simba Sport Club kule Misri ambako wako pre-season, au sio? Kwa picha zinavyoonekana na zile videos ambazo zinavyoonekana, klabu ya Simba msimu unaokuja, unakubaliana na maneno ya Hans Raphael kama mchambuzi ama wewe una maoni gani? Unaweza kutuambia hapo upande wa comment kwamba bwana Hans kweli anachokizungumza ni kweli, ama labda unaweza kumrekebisha na vitu kama hivyo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi mimi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana. Mimi pale TikTok nasomeka Mshana OG. Utakuwa unanipata kabisa, kuna kinachoenda mbali na michezo, basi updating zote utakuwa unazipata pale. Lakini pia Instagram ni Ali Mshana, utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.